Maombi machache yanayotoa matokeo makubwa zaidi ya yanayeomba au kufunga sana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi machache yanayotoa matokeo makubwa zaidi ya wanaomba sana au kufunga sana, katika ukurasa wa 75, ukurasa wa 75 ambao uko katika sura ya 10, unasema wanaosubiri jibu la Mungu kwa miezi kadhaa au miaka kadhaa wanaabudu Mungu yupi? Wanaosubiri jibu la Mungu kwa miezi kadhaa au miaka kadhaa wanaabudu Mungu yupi? Anaanza kusema, ndio maana mara kadhaa nimerudia rudia sana kuwa maombi machache yaliyo na maarifa sahihi yana matokeo makubwa kuliko maombi mengi ya kufuata matakwa yako au ya mhubiri aliyepotoka na huku akidhani ndiyo kufuata Roho Mtakatifu. Kusubiri jibu la Mungu kwa zaidi ya mwezi mmoja ni ishara kuwa hujui Mungu anavyojibu au hujui ilivyotakiwa kuomba, kama alivyosema Yakobo kuwa hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Yakobo 4 mstari wa 3. Na Isaya aligongomelea msumari kwa kusema, husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana, kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kusikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Isaya 58 mstari wa 3 mpaka wa 5 ndipo nukuu ilikotoka. Lakini pia nukuu ya maandiko haya kwa uchache yaonyesha sababu ya kwanza inayofanya watu wasipate majibu kwa Mungu. Unajua, hata wewe ukiwa na litoto linaombaomba vitu bila kuonyesha kuwa ni kwa ajili ya nini na kwa faida gani, wakati mwingine unalinyamazia au unalitandika kofi au fimbo. Naam, ndivyo ilivyo kwa wengi wanaoomba vitu kwa Mungu bila kujua walivyopaswa kuomba au kufanya kabla hawajaomba. Wengi wao husubiri majibu kwa muda mrefu mpaka wanakufa, na wengine hujikuta katika hali mbaya kuliko waliokuwa nayo kabla ya maombi hayo. Mungu ninayemjua mimi huwa hachelewi kusikia au kujibu. Ndio maana alisema kuwa maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla hamjamuomba. Ni nukuu kutoka Mathayo sura ya 6 mstari wa 8. Sasa swali la msingi ni kwa nini Mungu hatupi au hafanyi kwa wakati tunapomuomba? Jibu ni kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni unataka akujibu kwa namna unayotaka wewe, au unaomba ukiwa tayari una namna yako nyingine utakayofanya kama yeye hatafanya kwa namna unayoitegemea. Na mbili ni kwamba unaomba ukiwa umekataa kufanya aliyokuagiza au unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Basi tunaona nukuu kutoka katika kitabu zinasema kwamba mtu ambaye husubiri siku nyingi majibu ya maombi anayoomba ni anaabudu Mungu gani? Kwa sababu inaonekana siye Mungu sahihi anayemuomba, ni Mungu asiyejibu. Huenda wakati mwingine nalinganisha na vile ambavyo Eliya alikuwa amewakusanya manabii, akasema na ijulikane leo Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ijulikane leo Mungu wa kweli. Alianza kwa kumuita, kwa kuwaruhusu wao wamuite Mungu wao, Mungu Baali. Walimuita lakini hakuweza kujibu. Lakini tunaona Eliya alipomuita, Mungu wa Eliya aliweza kujibu. Kwa hiyo Mungu wa kweli ni Mungu anayejibu. Kujikuta ni mtu umeokoka na una wakati mwingi wa kuwa kwenye maombi, lakini maombi unayoomba hayana majibu, tafsiri yake ni kwamba umeomba vibaya. Huenda umeomba ukiwa na dhambi, au umeomba kwa matakwa yako wewe. Yaani unaomba vitu ambavyo ni shauku yako, ni matakwa yako, na si vitu ambavyo Mungu angetaka wewe uombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Si vitu ambavyo Mungu yeye angetamani wewe uombe. Unaomba vitu ambavyo wewe unajisikia, vitu ambavyo wewe utavifurahia, ambavyo huenda wakati mwingine havitamfurahisha Mungu. Lakini pia anasema huenda ni kwamba umeomba vitu ambavyo ni matamanio yako. Yaani ni matamanio yako tu, matamanio yako tu, na hujataka kutimiza maagizo ya Mungu. Yaani kwamba kuna vitu ambavyo Mungu wewe alitaka uvifanyie kazi, wewe uvitimize. Hujataka kufanya hivyo, lakini unashughulika na vitu ambavyo ni matamanio yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naomba uandike kichwa cha somo. Tutatazama kwa muda mchache tutakao kuwa nao. Andika kichwa: kuomba vibaya. Kuomba vibaya ndio matokeo ya udhaifu walionao walokole wengi. Kuomba vibaya ndio matokeo ya udhaifu walionao walokole wengi. Haleluya. Kuomba vibaya ndio matokeo ya udhaifu walionao walokole wengi. Mpendwa, inajulikana wazi kwamba ulokole ni maombi, Upentekosti ni maombi. Ulokole ni maombi, Upentekosti ni maombi. Lakini ajabu sana ni kwamba ukiangalia hawa walokole, ukiwatazama Wapentekosti, unaona ni watu dhaifu, ni watu wanyonge. Sasa unachojiuliza, cha kujiuliza hapo ni kwamba kwa nini watu hawa ni wanyonge? Unyonge huu umetokana na nini? Lakini unakuja kuona kwamba unyonge walionao walokole wengi, unyonge ulioko ndani ya Wapentekosti wengi ni matokeo ya kuomba vibaya. Sasa swali ambalo tunaweza kuwa tunalitazama hapo ni kwamba huku kuomba vibaya ndio kuombaje? Tumejibu kwa kile kitabu pale mwanzo, siwe? Lakini tunaweza kwenda mbele kidogo kwamba tunaposema huyu mtu ameomba vibaya, ni nini kinafanya tuseme kaomba vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mtu tukamuona ni mnyonge, ni dhaifu, ingawa ana siku nyingi ambazo anaomba, ana siku nyingi ambazo anafunga, lakini unaona bado ni mtu ambaye ukikutana naye mtaani ni ana koti moja ambalo limepauka. Ana koti moja la suti ambalo limepauka, hilo ndio kila siku amelivaa. Ana suruali ile ile ambayo imepauka. Ana viatu vile vile ambavyo vimechoka. Shida nini? Lakini pia unakuta usoni ni kapauka. Mpaka wakati mwingine unaanza kufikiri kwamba mpendwa, nafikiri atakuwa yuko kwenye mfungo. Lakini kumbe wakati mwingine ni kupauka kumeshazoea mwili. Nini kimesababisha? Ni kuomba vibaya. Kuomba vibaya ambako kwa siku za sasa ndiko kumezoeleka kwenye makanisa mengi na kwa waombaji wengi ni kuomba vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba vibaya ambako kumezoeleka sasa, ambako watu wengi wanaomba kwenye maombi yao ni kuomba vitu. Yaani kuna vitu ambavyo unakwenda kanisani, kuna vitu ambavyo vinakuwa ni matarajio yako kwamba kuabudu kwangu, kuomba kwangu kutanipatia vitu hivi. Lakini huoni kwamba kuna kitu zaidi ya hivyo vitu ambavyo unaviomba ambacho wewe ulitakiwa ushughulike nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ukiingia kwenye makanisa mengi, ukikutana na waombaji wengi, si ajabu ukakuta wakiomba kutaka vitu ambavyo wapagani hawaombi kwa Mungu na wanavyo.
Yaani wako watu hawafanyi ibada, hawajawahi kumuomba Mungu, na huenda shetani hajawapa, lakini jitihada zao zimewafanya wavipate. Sasa huku ndiko kuomba ambako walokole wengi wamejikuta wakiwa ni watu wa kuomba Mungu, naomba gari. Sasa unaomba gari, sasa Mungu ana kiwanda cha magari. Tufanye Mungu ana kiwanda cha magari, sio kwamba huwa anagawa magari kwa watumishi wake. Au Mungu manake akamfanya anayeuza magari ajisikie kuja kutoa gari kanisani, si ndio? Au Mungu akabadilisha akili ya mtu mmoja ambaye ana gari barabarani kule aje kuletea wewe, si ndio? Yaani wewe hufanyi kazi, hushughuliki na kazi, ila unataka Mungu akupe vitu. Haya ndiyo maombi ambayo walokole wengi huomba. Hutaka vitu kwa Mungu, lakini sio kutaka kwa Mungu maarifa au kanuni zitakazowasaidia kuvipata vitu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe hukaa na kutazama kwamba nafikiri nina watu ambao ni vituko sasa. Nina watu ambao ni vituko. Kwamba nafikiri kama kuna maombi ambayo Mungu huwa anageuza na masikio hasikilizi ni pamoja na maombi hayo. Kwa sababu anachoangalia, mbona yule hajaomba kuwa na gari. Kaenda kafanya kazi amepata, lakini kuna vitu ambavyo sisi tungehitaji kuomba, kwa sababu hivyo naamini vina uwezo wa kuyaleta magari. Na hata tusipopata magari basi vina thamani kuliko magari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo haviwezekani. Kuna vitu ambavyo haviwezekani. Yaani kwa namna yoyote haviwezekani. Kwa akili yoyote ya kibinadamu haviwezekani. Kwa sababu maandiko yanasema hekima ya wanadamu ilipoishia ndipo upumbavu wa Mungu unapoanzia kufanya kazi. Kwamba akili za wanadamu zikifika mwisho, hekima ya Mungu inaanza pale. Kwamba mpendwa, maana hekima ya wanadamu inapoishia, uwezo wa kupata magari uko kwenye hekima ya wanadamu. Uwezo wa kumiliki nyumba uko kwenye hekima ya wanadamu. Uwezo wa kutaka kuwa na mali upo kwenye hekima ya wanadamu. Pale Mungu haoni kama anahitaji kuhusika, kwa sababu anafahamu uwezo huo nimeshawapa watu wanao, lakini kuna kitu ambacho mimi watahitaji kwangu, hicho chenyewe kiko juu ya akili zao, na hapo mimi ndipo upumbavu wangu unapoanza. Kwa hiyo mahali watakaponihitaji mimi ni mahali ambapo natakiwa nianze kuonyesha upumbavu kidogo, kwamba hata hekima yake kuanza kuionyesha ni mbali sana. Yaani kutaka Mungu atende kitu ambacho kiko kwenye uwezo, kwenye akili ya Mungu, hekima ya Mungu, kiko mbali sana, kiko juu sana. Vingi tunavyovitaka sisi vipo kwenye uwezo na hekima ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujikuta ni watu wa kuomba, kutaka vitu ambavyo bado watu wa kawaida wanafanya, ni kumdhalilisha Mungu. Ni kumdhalilisha Mungu. Hii kwamba ni mwaka wako, let's say huu mwaka tuko mwanzoni mwa mwaka, huu ni mwaka Mungu atatenda. Hapana, ndio maana sisi tuko tofauti. Sio Mungu atatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu sisi tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda. Sio tumemwachia Mungu kwamba Mungu mwaka huu tenda makuu. Hapana. Tunaomba maombi, tunafanya ibada ili Mungu atupatie akili, na kwa msaada wake tutakwenda kutenda makuu. Hatujamwachia Mungu kwamba Mungu hebu tenda makuu mwaka huu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Walokole wengi ni wanyonge, ni dhaifu, kwa sababu wamemwachia Mungu atende makuu. Na Mungu amekaa mahali fulani ametulia. Amekaa anawaangalia kwamba nafikiri mpendwa, mimi nafikiri ndivyo ilivyo kwamba familia ambayo ina watoto wengi na akawepo mtoto zezeta, nafikiri hata akiwa anapiga kelele huko nje analia, mama atoki haraka.
Naanza kusema ndio hiyo
Atoki haraka, anakuambia ni lile lile ambalo halina akili, nafikiri analiaga, yani ameshazoea kulialia.
siku zote.
Lakini ukisikia sauti ya mtoto ambaye akili yake iko vizuri na huwa halili, ukisikia sauti yake utataka kutoka kujua kwamba amekutwa na nini, kakutwa na nini. Ndivyo walokole wengi walivyo. Ni watu fulani tu ambao akili zina shida, akili ni za kizezeta. Kwa hiyo hata maombi Ombwa, kuna wakati nafikiri Mungu anageuka kwamba nafikiri amekuja yule ambaye anaomba wachumba, amekuja anaomba wachumba. Kwa sababu mpendwa, hivi wachumba wakwenda kumwomba Mungu wanatoka mbinguni? Wanatoka mbinguni, watashushwa, sio? Si wapo kati yetu? Mpaka kwenda kumsumbua Mungu kuomba na wanawake. Kweli, kweli kabisa. Huu ndio udhaifu wa maombi ambayo walokole umewacha wanyonge sana, dhaifu sana. Dhaifu sana. Walokole wanaoa na kuacha, wapagani wanaoa na kuacha. Wapagani hawaombi kwa Mungu. Sasa tuzungumze nini juu ya hao walokole ambao wameoa na wameacha? Mungu gani aliyowapa? Mungu gani aliyowapa? Mpendwa, Mungu katupa akili, katupa ufahamu, katupa maarifa ambayo sisi imetupasa kuyatumia kupata tunavyovihitaji. Lakini viko vitu ambavyo ni juu ya uwezo na fahamu za wanadamu. Hivyo tunasema hapa nafikiri ni mwisho. Ni mwisho, tunamhitaji yeye. Mfano mzuri tu kabisa ni kwenye swala la afya. Afya huwezi kuilinda kwa akili zako. Huwezi. Huwezi kuitunza afya yako kwa akili zako. Huwezi. Huwezi. Mpaka daktari aliyesomea, daktari bingwa, hana uwezo wa kuitunza afya yake kwa akili zake na kwa taaluma yake. Hawezi. Hawezi. Wakwambie kachemshe maji ya kunywa, chemsha na typhoid wanaumwa. Amwaye basi wanaumwa. Hapo tunakuwa tunasema Mungu, nafikiri kwenye eneo hili tunakuhitaji. Kasome udereva, usalama, sheria za usalama barabarani, lakini kwa akili zako huwezi kujilinda mwenyewe barabarani. Huwezi. Pale tunasema tutatumia sehemu ya akili tulionayo, lakini tunakuhitaji mzee. Kwa sababu una uwezo wa kujilinda wewe, lakini likaja ambalo akili yake hazitoshi, litakugonga. Atakupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, udhaifu wa walokole kwa asilimia kubwa unatokana na kuomba vibaya. Ni matokeo ya kuomba vibaya. Kuna kitu ambacho sisi ilitakiwa tushughulike nacho. Kuna jambo ambalo sisi tulitakiwa tushughulike nalo ambalo liko juu sana ya uwezo wa wanadamu, liko juu ya maarifa ya wanadamu, liko juu ya fahamu za wanadamu, na wenye akili waliliomba hilo. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3, kitabu cha Wafilipi sura ya 3, Wafilipi sura ya 3, hapa Paulo anasema hivi katika mstari wa 8, anianzie mstari wa 7. Anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nimeyahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anautafuta uzuri wa Kristo. Yaani vitu ambavyo walokole wanaomba, Paulo alivihesabu kuwa mavi. Elimu ambayo walokole huenda wanahisi ungekuwa nayo ndio ungekuwa na thamani, Paulo alihesabu kuwa mavi. Pesa ambazo wengine wanaona ni za maana, Paulo alihesabu kuwa ni mavi, kwa sababu aliona kumjua Kristo na kupata uzuri wa Kristo kuna thamani kuliko kuomba vitu wanavyoomba wengine, kuliko hivi vitu ambavyo wengine wanashughulika navyo. Hapana. Sisi tufanye ibada, sisi tuabudu, tukijua ya kwamba kuna kitu cha thamani kuliko hivi wanavyoomba. Mpendwa, watoto ni mavi kama mavi mengine, ni mavi kama mavi mengine. Mpendwa, nani ambaye ana watoto ana heshima kubwa sana kwa sababu ana watoto wengi? Nani? Kwanza mimi ninachojua, kadri watoto wanavyoongezeka na heshima yako inashuka, kwa sababu uwezo wa kuhudumia unakuta unashuka. Kwa hiyo na heshima yako inashuka. Kwa kuwa na watoto sio jambo ambalo linafanya mtu aheshimike. Sio. Kuwa na mali sio kitu ambacho kinafanya mtu aheshimike. Wanaweza kukuheshimu waovu tu huko nje, ambao na wenyewe wanahisi ukiwa na mali ndio uko sawa sawa, lakini ukikutana nao na wakajieleza kwamba mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, kwa kweli usiku silali, yaani Mimi pressure ninasumbuliwa na pale ndo naanza kujua kwamba kumbe pamoja na mali alizonazo anaona ni upumbavu. Haya maombi ninayomuombea ndo kitu cha maana. Hapo ndipo tunakuja kufahamu kwamba nayo ni mavi. Kilicho cha muhimu ni uzuri wa Kristo, kwa sababu uzuri wa Kristo huja na package yake, huja na uzima wake, huja na afya yake ambayo yenyewe ni constant, ni ya kudumu. Mpendwa, naomba tufahamu kwamba Mungu tunayemwabudu ana thamani kuliko vitu ambavyo wengi wanashughulika navyo. Mungu ana thamani kuliko vingi ambavyo watu wanashughulika navyo. Na kuomba tumejikuta ni watu wa kutamani kuwa na vitu ambavyo wengine vimeshawaumiza. Kwa sababu wewe utaniambia kipi ambacho unaweza kuwa unakitamani, unachokitamani sana ambacho kimewafanya wanadamu wawe salama huko nje? Hamna. Hamna mpendwa, mpaka ungetamani kuwa na cheo cha rais. Mimi na uhakika mama yetu halali. Halali, ana shida, ana shida. Ukitamani kuwa na cheo cha waziri mkuu, umesikia juzi tu wanasema jamani, mawaziri mnashikana uchawi. Yaani ujue wana shida, hamna mahali ambapo wewe utakwenda utahisi ukikipata kile ni usalama. Hakipo. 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 Nilisikia tu hapa matajiri fulani tu hapa wameshikana na wenyewe juzi juzi tu hapa kwamba walikamatana kwamba wewe unaenda kwa mganga ambaye, kwa nini unaenda kwa mganga wangu? Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba walichokosa ni tumaini, walichokosa ni tumaini. Unaenda kwa mganga wangu. Manake na wenyewe wana shida, sio mali zinazowafanya watulie. Lakini kuna mtu akiwaona na zile mali anahisi wanastarehe. Hapana. Hapana. Hapana mpendwa. Tunamhitaji Mungu. Na ndio maana akasema kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, naomba tusome tu. Naomba tusome tu. Sura ya 6 mstari wa 33. Hapana mpendwa, tunamhitaji Mungu, tunamhitaji Mungu sana kuliko kitu chochote. Hivi vitu vingine vyote, naomba nisome. Naomba nisome Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Warokole wanamuomba Mungu vitu ambavyo watazidishiwa. Wanashughulika kutumia nguvu na vitu ambavyo watazidishiwa. Mungu amesema tutafute kwanza ufalme wake, tutafute kuupata ufalme ambao wakati mwingine hatujajua siri uko wapi. Tunachohitaji ni kujua siri ya ufalme wa Mungu mahali ulipofichwa. Na mara nyingine anasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa nini tusivumbue ufalme ulipo? Kwa nini tusitafute kuukamata ufalme? Kwa sababu karibu vyote, na nashukuru Mungu nilikuwa nasoma leo kitabu cha sadaka katika nafikiri ni mada ya 10, sura ya 10. Anasema, je, fundisho la kwanza kwa mwongofu mpya ni kutoa sadaka? Sasa kwenye ile fundisho ndipo kuna maelezo pia yako pale ndani. Anazungumza, anasema kwamba cha kwanza anachotakiwa kufundishwa muongofu mpya ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, kwa sababu ukishaupata ufalme, vitu vyote viko ndani ya ufalme. Vitu vyote ambavyo warokole wanahangaika navyo viko ndani ya ufalme. Kwa hiyo wamejikuta wakiomba vitu ambavyo haviwasogezi karibu na ufalme wa Mungu, vinawatoa karibu na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunachohitaji sisi ni kuupata ufalme. Maombi yetu, dua zetu sio kuupata ufalme wa Mungu, kwa sababu hivi vingine tutazidishiwa. Hivi vingine hata Paulo alishavihesabu ni mavi, aliviona havina faida. Alishaona watu wengi wanavyo vimeshindwa kuwasaidia, na kwa sababu hiyo alichojua kinachohitajika ni kutafuta uzuri wa Kristo. Kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mstari wa 10, katika hiyo Wafilipi 3, katika Wafilipi 3 mstari wa 10 anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nimjue yeye na uweza. Mpendwa, Anatafuta kitu ambacho ni juu ya vitu vyote. Anautafuta uweza uliomfufua, uweza uliomtoa kutoka kule kuzimu. Sisi walokole tunatafuta kuwa na pesa nyingi, kuwa na pesa nyingi. Sema ni mwaka wangu, sema ni mwaka wangu, sema nitajazwa mapesa, sema nitakuwa na gari nyingine. Hapana mpendwa, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo. Sisi tuombe maombi haya ya kutafuta uzuri wake, ya kutafuta ule uweza uliomfufua, kwamba ni maombi yanayotafuta kwamba Mungu, mimi sifikirii kuwa na gari, lakini nafikiria ule uweza uliokufufua, ule uweza uliokufufua ndio ninaotaka, kwa sababu ule uweza ninaamini ndio uweza ambao ulimfanya Elia alikimbia akaishinda gari. Ni uweza ambao ulimfanya Elia alikuwa na spidi kuliko gari. Ninaamini huo uweza huo ndio uweza uliofanya Elia alishusha moto. Ninautaka huo, ninautaka huo. Ninaamini huo ndio uweza ambao ulimfanya Filipo alisafiri kwa kuhamishwa kutoka pale alipombatiza towashi mpaka Azoto. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, sisi tunaomba vitu dhaifu sana vilivyo kwenye uwezo wa wanadamu, vilivyo kwenye uwezo wa wanadamu, vilivyo kwenye uwezo wa akili za watu, ndio vitu ambavyo tunamuomba Mungu. Mungu hashughuliki na hivyo. Yeye anasema upumbavu, yani upumbavu wa Mungu unapoanzia kufanya kazi ni kwenye hekima ya wanadamu umeshindwa. Hekima ya wanadamu imefika mwisho. Kipimo cha mambo tunayohitaji kumuomba Mungu ni mambo ambayo wanadamu wameshindwa. Mpendwa, hata wakati mwingine kumuomba Mungu kwamba Mungu naomba nisaidie biashara yangu iwe inaenda vizuri ni maombi dhaifu sana. Ni maombi dhaifu sana, dhaifu sana. Kwa sababu yuko Isaac biashara yake inaenda vizuri. Ilikuwa nikamuuliza Isaac, unafanyaje fanyaje mpaka umefanikiwa kwenye biashara? Lakini sio maombi ya kumuomba Mungu. Yapo kwenye uwezo wa wanadamu. Yapo kwenye uwezo wa wanadamu. Mpendwa, kwani tunatafuta kushangaza kwa kuuza sana? Kwamba ni mwaka ambao tutashangaza. Tutashangaza kwa kuuza sana biashara? Hapana, wapagani wako wanauza. Wako wanauza. Hapana, sisi kuna vitu tunatafuta. Kuna vitu tunatafuta kwenye maombi ambavyo viko juu, juu, juu ya fahamu za wanadamu, juu, juu ya fahamu za wanadamu, juu ya hekima ya wanadamu. Ambapo unaona Yesu anachokifanya, wataka kuona, ndio anakoroga tope chini. Baada ya kulikoroga tope, anapaka kwenye kope za macho, na hatimaye anamwambia nenda kanawe kwenye birika kule, nenda kanawe. Baada ya hapo mtu yule anaona. Tunasema pale sasa ndio Mungu sasa upumbavu wake unaanza kufanya kazi. Sisi kwanza hata tunapotaka Mungu aanzie kufanya kazi ni kwenye maajabu. Yaani kwenye maajabu tukute tu umesema upokee uwezo wa kuona, watu wameanza kuona, ila we mwenyewe nyumbani kwako mahindi hamna, mchele hamna, ila unataka uwezo? Hapana, sio maombi hayo tunayohitaji kuomba. Sio maombi hayo. Sio maombi hayo. Sio maombi hayo. Sio maombi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu kwa asilimia kubwa, udhaifu kwa asilimia kubwa ambao walokole wanaonekana nao ni udhaifu uliotoka kwenye maombi. Kwa sababu kwanza, yani kabisa unajiaminisha kwamba Jehova tenda, tenda Bwana tenda, na ukitoka ni Bwana atatenda. Kwa mfano, yule mzee wetu alitoa ushuhuda kwamba yeye Mungu huwa anamuomba pesa na Mungu anampatia pesa, na akishaomba Mungu ampatie pesa, basi baada ya kuomba tu yeye ni kuendelea kushukuru tu, Mungu asante, Yesu asante, Yesu asante, na kushukuru Bwana. Sasa yeye ni askofu, kuna watu wanatuma fungu la 10 kwake, sawa eh? Kuna watu wanatuma fungu la 10. Sasa kaombe na wewe hayo maombi, kaseme asante, nashukuru, uone kama zitakuja. Na ndio maana ni vigumu sana, ni vigumu sana kumkuta mlokole tajiri, ni vigumu sana, vigumu sana mpendo, kumkuta mlokole tajiri, vigumu sana, kwa sababu akili zetu zimefyatuka, zimefyatuka yani. Kwamba sisi ukiangalia staili za kuomba, Ni za kuomba Mungu atatenda. Mungu atatenda. Na hata kama unafanya kazi, basi utakuta matumizi yake pia ni mabaya, kwa sababu si Mungu analeta. Mungu analeta. Mungu analeta, ataleta na vingine. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji kumtafuta Mungu, kutafuta uzuri wa Kristo na ule uwezo uliomfufua, uwezo uliomtoa kaburini. Tunahitaji ule. Tunahitaji ule. Ule uwezo ule. Ule uwezo ndio tunaohitaji. Ambapo katika Petro wa pili, sura ya kwanza, Petro wa pili sura ya kwanza mstari nianzie wa pili. Nianzie mstari wa pili, anasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipatavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema sisi tu washiriki wa tabia ya uungu. Mpendwa, ni zawadi kubwa sana ambayo sisi tumeshindwa kuijua, kwamba sisi tumepewa kushiriki tabia za Mungu. Yaani Mungu ana tabia zipi? Tabia zipi alizonazo Mungu? Sisi tumepewa kushiriki. Lakini bahati mbaya, kwa sababu hatujui kwamba tumepewa kushiriki uweza na tabia za Mungu, basi tunamuomba Mungu vitu ambavyo Mungu alishaachilia sisi tu tuna uwezo wa kuvifanya na kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa, Mungu ametupa kushiriki tabia za uungu. Maana yake ni hii: Mungu ametupa uwezo wa kuponya. Ndio maana anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata. Ametupa kushiriki, mtaweka mikono juu nao watapata. Ametupa kushiriki tabia ya uungu kwamba mna uwezo wa kuponya watu. Haleluya. Mna uwezo wa kuwasaidia watu kwenye mazingira. Yaani kwamba kuna mtu moyo haujatulia, kwamba sisi tuwe ni watu ambao tutakuwa tuna uwezo wa kutuliza mioyo yao na kuambia hivi ndivyo Mungu ambavyo huwa anafanya. Tumepewa kushiriki tabia za uungu, kwamba kuna mpendwa, ile unasema sijui Mungu na nataka gari. Hapana. Zilikuwa ziwe ni tabia za kwamba Mungu, nafikiri ule uweza ulioweka ndani yangu, naomba unipe kwenda kutenda kazi sawa sawa na wewe unavyotenda kazi, najua nitapata pesa naenda kuchukua gari. Lakini vinginevyo tutakuwa ni matapeli. Tutakuwa ni matapeli wa kutaka magari ambayo hatujafanyia kazi. Ni matapeli. Ni matapeli. Mimi nahisi ni sawa na alivyosema, asiyefanya kazi asile. Sasa wewe kama hujafanya kazi, njoo uombe humu ndani. Omba, omba, omba kama utashiba. Omba. Omba sana, omba sana, ukimaliza maombi wewe umeshiba. Omba. Hakuna uwezekano huo. Hakuna uwezekano huo. Hakuna uwezekano. Kwa hiyo kumbe sisi maombi yetu ni ya kizezeta. Kama hakuna uwezekano wa kuomba ushibe, hakuna uwezekano wa kuomba upate gari, hakuna uwezekano wa kuomba upate pesa. Lazima ukafanye kazi ndio upate gari, lazima ukafanye kazi ndio upate pesa. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kuomba vibaya kumefanya walokole hatua ni watu tuliochoka choka, yani tuwe watu ambao, yani kama unakuta hata duniani inaonekana ni tabaka la pili, yani daraja la pili la watu wanaoishi duniani. Kwamba daraja la kwanza basi ni la waovu. Daraja la kwanza ni la waovu ambao wanaonekana wanaenjoy dunia. Daraja la pili la wanaoishi duniani basi ni la walokole kwa namna walivyochoka choka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa, nahisi huenda ndio maana hata watu kutufuata inakuwa vigumu sana. Watu kuambatana na imani imekuwa ni vigumu sana. Tukitoka hapa tukaenda barabarani pale, tukawaite watu kwamba tunataka kuhubiri nje, ni vigumu sana. Lakini ndio ile pastor kaongea juzi, Diamond akishuka tu ajiongea kitu watu watafika. Wanachoangalia, kuna vitu anaendesha huyu mtu, kuna vitu anasukuma, tu gari anato, pesa anazo, anaweza kuingia hoteli yoyote akalala. Lakini mlokole kuingia kwenye hoteli ya kitalii, hoteli ya kifahari, kwamba naweza nikaingia leo nikaagiza chakula nikala hapa, ni vigumu. Yani hapo anakuambia tu hayo ni maisha ya anasa. Hapana, sio anasa mpendwa, sio anasa, ni kukosa na kushindwa. Hivi vitu havijaanza leo, havijaanza leo, havijaanza leo. Sikia, Yesu anapozaliwa wanasema walikosa nyumba gani pa kumlaza, kwa sababu nyumba za wageni zilikuwa zimefanya nini? Hazijaanza leo, hoteli zimeanza zamani. Hoteli zimeanza zamani. Lakini Yesu yeye ilikosekana, sio alikuwa hana uwezo. Ilikosekana. Maana yake ingepatikana, ingeingia mle ndani anapozaliwa. Mpendwa, yule Msamaria siku alipotenda wema alimpeleka wapi yule mtu? Alimpeleka kwenye nyumba ya wageni. Kuna vingine tumeshindwa na tunasema anasa, ni kwa sababu uwezo hatuna. Tufanye kazi, tufanye kazi. Yaani maombi tunayoomba yatujulishe vya kwenda kufanya, na baada ya kuvifanya tujue kwamba tumefanya sawa sawa, hatujafanya sawa sawa. Yaani maombi tunayoomba yawe ni ya kutujulisha cha kwenda kufanya, na baada ya kwenda kukifanya tukija kuomba tena iwe ni kushukuru ama kutaka kuuliza nimefanya sawa sawa au sijafanya sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, sio anasa. Sio anasa. Yaani kuviponda kwamba ni anasa ni baada ya kushindwa. Yaani baada ya kushindwa ndio maneno anasa ndio yamekaa. Ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo. Lakini hapana mpendwa. Hapana. Sisi imetupasa kuomba kwa akili. Tuombe kuwa na uwezo wa Mungu. Uwezo. Uwezo, uwezo. Anasema ametukirimia. Ametukirimia. Yaani kwa kupata mpendwa. Hapana. Mimi naomba sisi anasema kwa kuwa uweza wake na uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye. Hakuna kitu chenyewe sisi, yani ndicho tunachokihitaji sana kuliko vile ambavyo ameshatupa kwanza. Vingi ya tunavyovitaka ni tamaa, lakini vipasavyo uzima na utauwa, yani vitu ambavyo vitakufanya wewe siku nyingi uwe na afya, lakini vitakavyokufanya uabudu, yeye hivyo ameshaweka. Yaani uhakika wa kula upo, uhakika wa kuwa mzima ufanye ibada upo, hivyo ni uhakika. Lakini vingine vile tukivitaka, basi maombi yetu ni kuomba tujue cha kwenda kufanya, kazi gani ukafanya. Kwa sababu pia huwezi ukawa unaomba kumiliki gari unauza nyanya za 500 500, za 200 200, utakuwa muongo. Na hayo ni maombi ambayo ni uchizi tu kwa walokole. Yaani mimi nashangaga wanavyoenda kule, wanavyoenda sijui nabii anatabiria kwamba huu ni mwaka wako. Alafu ukiangalia hakuna kitu ambacho, yani kazi unayofanya hata kula ni shida. Kula ni shida, utavitoa wapi? Ndipo ujue walokole tunachanganyikiwa, tunachanganyikiwa na tunasukumwa, tunaendeshwa. Utafikiri ni gari lililozima mlimani. Yaani tunaendeshwa, tumeshikiwa akili. Tumeshikiwa akili kabisa, yani tumeshikiwa akili. Lakini maombi tunayopaswa kuomba ni kumjua vizuri Mungu. Ni kumfahamu Mungu sawa sawa. Kumfahamu Mungu sawa sawa. Kwa sababu mpendwa, hatuhitaji wanavyohitaji wengine. Hatuhitaji. Paulo amesema hivi, alivitazama kuwa ni mavi, lakini kama tukivihitaji, tutavihitaji kwa kupitia njia zilizo wazi. Zilizo wazi. Haya vya kuomba ni kwa Mungu, naomba tu maarifa ya kwamba kazi za aina gani nifanye kwa bidii. Kwa sababu hata magari yenyewe unataka uende wapi? Unataka uende wapi? Uonekane kwamba una gari, si ndio? Ndio utasoma kwenye kitabu cha maombi mengi, kuomba vibaya ni kuomba gani kuliko ambako ndio kuomba vibaya. Anasema ni kuomba vitu ambavyo ni kwa nia, yani ni tamaa yako, unataka ukavitumie kwa tamaa yako, na ameandika Yakobo. Lakini pia ni kuomba maombi ambayo unataka uonekane, ni kuomba vibaya. Yaani kwa kujionyesha, unataka vitu vya kujionyesha wewe, kujionyesha. Lakini hapana, hapana.
Ninachoomba ni kwamba sisi tuombe maombi ambayo yatatusaidia kutembea na Mungu sawa sawa. Na ndio maana hata katika Wakorinto wa pili 10, katika Wakorinto wa pili 10 utasoma mwenyewe mstari wa 3 pale mpaka kuelekea wa 6, anasema vita vyetu si katika damu na nyama. Lakini anasema pale tukiziteka fikra, naomba nisome tu, hata kama nisema utasoma, nisome tu ili ieleweke sawa sawa. Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari nianzie wa 3, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ishie tu hapo kwanza. Tukiangusha mawazo na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii. Maana hizi fikra ndizo ambazo zinawaza vibaya. Yaani ngome tulizozijenga humu kichwani za kutamani na kuwaza wanavyowaza wengine ndizo tunazohitaji kuziteka nyara na kuzifanya zimtii Kristo. Na kumtii Kristo ni kutaka kuwa na vitu ambavyo vitakufanya uwe karibu na Kristo, sio vitu ambavyo vitakusogeza karibu na dunia, sio vitu vitakavyotusogeza kule. Kuomba kwingi kwa walokole ni kuomba vibaya. Na ndio maana unakuja kuangalia, hata jaribu kupima, wawe ni manabii, wawe ni maaskofu ambao waliwatabiria sana vitu watu, hata kama wao wana vitu wameshachoka sana saizi. Na utakuja kuona kama kweli wangekuwa wanawatabiria watu na wanakuwa na vitu, nchi ingekuwa imejaa matajiri. Ingekuwa imejaa matajiri. Kwa sababu ni njia ya mkato, ni shortcut. Unapata kwa namna rahisi sana. Yaani kiasi kwamba hata kwa mganga masharti yanaonekana ni magumu. Watu wangekuwa wamekuwa matajiri sana. Lakini ndio ufahamu kwamba ni kuomba, wanaomba vibaya. Wanaomba vibaya. Lakini tunachohitaji ni kuomba maombi ambayo yatazikamata fikra zetu, mawazo yetu yamtii Kristo. Yamtii Kristo. Tukae kutafuta uweza uliomfufua Kristo. Tutafute kushiriki tabia za uungu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, tutafute kujua vya kufanya, kwa sababu wote ambao Mungu aliwapa vitu ni watu walikuwa na vitu vya kufanya. Aliwakuta wako wanafanya vitu, aliwakuta kuna mambo wanashughulika nayo, hakuwakuta wamekaa. Yaani hawakupata vitu kwa sababu Mungu aliamua kuwapa. Aliwapa vitu au walipata vitu kwa sababu aliwakuta kuna kitu wanafanya. Aliwakuta akina Musa wanachunga, aliwakuta akina Yakobo wanachunga mifugo, aliwakuta akina Gideon wako wanapepeta ngano shimoni wakati wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliwakuta kuna vitu wanafanya. Mungu huongeza, huongeza, sio anawapa, huongeza. Na ndio maana anasema tafuteni kwanza ufalme wake, mengine mtazidishiwa. Huongeza, hawapi watu, anawapa watu wenye jitihada za kutafuta, watu ambao wanajishughulisha wenyewe kuvitaka hivyo vitu. Kwa hiyo yeye huongeza, haanzi kuwapa upya. Wengi wanaotaka, wanaoomba, wanataka awape, hamna anachofanya. Hamna anachofanya yani, ila anataka Mungu ampe. Ni uchizi tu. Na wenyewe ni uchizi tu kabisa. Pale tunakuwa tumechanganyikiwa na akili zimeturuka kidogo. Pale tunakuwa tuko sawa walokole pale. Lakini Mungu, maombi anayotaka tuombe ni kwamba sisi tumwambie Mungu, nafikiri leo ninawahi asubuhi naenda kufanya kazi ya ujenzi. Mara nyingi huwa najenga ni tofali 100, ila nataka nikashangaze nijenge tofali 170. Mungu ataongeza nguvu ndani yako, uwezo, ili ukafikishe 170 badala ya 100, na watu wakakushangaa, sio kawaida. Mpaka 170 unalimaga, lakini kipande unacholima safari unasema Mungu, nafikiri nataka nikalime zaidi ya pale. Ndio maombi unayoomba, kwamba unachofahamu ni kwamba matokeo ya kufanya zaidi yatakufanya upate zaidi, na Mungu huongezea kwenye zaidi, huongeza kwenye jitihada za mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini Naamini tu sana kwamba kwa sehemu tunaweza kuwa tunaelewana. Tunaweza kuwa tunaelewana. Naomba Mungu atusaidie sana kuomba maombi. Kuomba maombi. Kuomba maombi ambayo yatatufanya tuwe karibu na Mungu. Ambayo yatatufanya tupate uweza unaoleta vitu, sio vitu. Amen. Yaani ni sawa na ile wanasema, yaani mtu aliyeomba mboga ukimpa mbegu za mboga umemsaidia sana. Basi ndivyo ilivyo, sisi tuombe mbegu, tusiombe mboga. Kuomba Mungu akupe gari, unaomba mboga. Omba mbegu ukalime upate mboga nyingi. Tuombe kupata uweza, nguvu inayofanya watu wanapata vitu, sio vitu. Tupate njia inayowafanya watu wanapata vitu, sio vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haya yatakuwa ni maombi sahihi. Haleluya. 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 Mpendwa, mimi namwamini Mungu sana. Namwamini Mungu sana. Lakini namwamini Mungu ambaye atakuwa akinijulisha vitu ninavyopaswa kufanya. Namwamini Mungu sana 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 sana. Na sina pressure, sina pressure. Yaani kwamba kuna kitu kinanipa pressure kwamba hiki lazima niwe nacho sasa, hapana. Sina pressure. Kwa sababu ninachofahamu, Mungu yumo kwenye kanuni. Mungu yuko kwenye njia, na naelewa sana pastor alishasema hivi kwamba kila kitu kiko kwenye njia, hakuna kitu ambacho kiko nje ya njia. Mazuri yako kwenye njia, mabaya yako kwenye njia. Wewe ndio unayechagua unapita njia gani. Yaani mabaya kwamba magonjwa yote yako kwenye njia. Hapo kwenye njia kwamba unaipita ile njia, unajua kabisa hii ni njia ya magonjwa na wewe unaiendea na unakutana nayo. Kuna njia unaambiwa hii ni njia ya mema. Wewe ndio unayechagua. Anasema umewekewa njia mbili mbele yako, chagua wewe. Kuna njia ya laana, kuna njia ya mauti. Wewe ndio unayechagua. Viko kwenye njia. Baraka ziko kwenye njia, laana iko kwenye njia. Wewe ndio unayechagua unapita njia gani, unaipita njia ipi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unayechagua. Wewe ndio unayechagua kwamba nimekusudia nitapita njia hii. Kikubwa mimi nataka nipate ninachokitaka. Pita. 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 Lakini kuna maumivu mbele, kuna kuumia mbele, kuna kujichoma mbele. Lakini sisi hapana, tuchague. Tuchague fungu jema. Tuchague fungu jema. Tuchague fungu jema. Hata kama sio kwa kuwa na vingi, lakini tuchague fungu jema. Hata kama tutakuwa navyo vichache, vinatosha. Kwa sababu mpendwa, mimi nilishakwambia kwamba yani mtu akiwa na magunia 100 ya mahindi hawezi kusaga yote. Wewe una debe moja, hilo moja ndilo unasaga na linakutosha kula, na yeye anaenda kusaga moja, likiisha anasaga lingine. Hebu tutosheke kwanza na hivi, wakati tukiendea mbele tuendelee kumshukuru Mungu hapa. Kwa ndio maana anasema ameshatukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Vitu tunavyovihitaji ni vilivyo kwenye tamaa zetu, sio vitu ambavyo vitatusogeza karibu na yeye. Vitu ambavyo ni vya kutuwezesha kufanya ibada tunavyo. Hivyo tunavyo. Anasema njia ile ni nyembamba iendayo, lakini njia ni pana inayoenda upotevuni. Lakini njia ile inayoenda uzimani wanaoiona ni wachache sana. Wote wameziona hela, wote wameona magari, wote wameona magorofa, lakini mimi nimeuona uweza unaoweza kusababisha hivyo vitu vyote. Kwa sababu yeye anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hivyo ninachokihitaji ni kujua ule uweza. Kupata uweza ni kupata mbegu. Haleluya. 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 Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana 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 sana. Na kwa wakati huu naamini kambi kuu huenda watakuwa wamemaliza maombi, kwa sababu sisi tulishaomba kabla, kwa hiyo tutakwenda kuungana nao. Amen.